Ndugu zangu katika imani, ama katika kikao chetu hiki cha leo, insha Allah, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, tutakumbushana kuna swala zima la kusaidiana katika misingi ya sheria ya Uislamu pamoja na kuchunga haki za watu. Ndugu zangu katika imani, bila shaka ya kwamba hakuna sheria iliyokuwa nzuri, hakuna sheria inayochunga maslahi ya watu wake kama sheria ya Uislamu. Laiti kana kwamba watu wangelifuata sheria ya Uislamu na wangelifanyia kazi sheria ya Uislamu, basi leo hii tusingekuwa na watu ambao wanaiba ili wale, tusingekuwa na watu ambao wanaogopa ili wale, tusingekuwa na watu ambao wanabeti ili wale. Ndugu zangu katika imani, sheria imeweka misingi maalum ya watu kusaidiana. Sheria imeweka misingi maalum ya watu kusaidiana. Misingi hiyo ni mitatu ambayo ni misingi mikubwa, ambayo msingi wa kwanza kabisa, kwa sababu sheria imetazama na imeona maisha ya mwanadamu ni maisha ya kutegemeana, fulani anamtegemea fulani na fulani anamtegemea fulani. Sasa itakuwaje fulani akihitajia cha fulani akachukua bila ridhaa au bila nini? Kwa sababu ni mwenye kuhitajia. Sheria imeweka mambo matatu. Kuwa na mimi katika hotuba hii ya leo. Jambo la kwanza kabisa, sheria imeweka al-bay', imeweka biashara kwa ajili ya watu waweze kusaidiana. Kisha jambo la pili, sheria imeweka zaka, imeweka zaka sheria. Kisha sheria imeweka jambo la tatu, as-sadaqa. Ama tukianza katika sehemu ya kwanza, sheria imeweka al-bay' ndani ya biashara. Biashara ni bahari iliyokuwa pana sana. Biashara ni bahari iliyokuwa pana sana na ina milango mingi sana biashara, lakini upo mlango utakaozungumzia leo, lao kana kwamba watu wangelishikamana na mlango huu, basi kusingekuwa na wizi, kusingekuwa na uongo, watu wanadanganya ni wale na masuala mengineyo mbalimbali. Nayo biashara hiyo wanawazuoni wa fiqh wameiita bai'ul mudaraba, wakaita kwa namna hii. Hii biashara inakuwaje? Biashara hii mmoja anatoa mali, mwingine anatoa nguvu. Ndugu zangu katika imani, hii ni biashara ya kwanza ambayo ameifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Talib alikuwa na watoto wengi sana. Abu Talib mali alikuwa nayo chache sana, lakini Abu Talib licha ya yote alikuwa ni mwenye kupambana. Lakini Abu Talib anatoka anataka aende kwenye msafara wa kibiashara katika mji wa Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 12. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 12, anamfuata ami yake Abi Talib, anamwambia ami, nataka twende pamoja kwenye huu msafara wa kibiashara. Lakini baba yake mdogo hakumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaendelea kuonesha mapenzi Mtume ya kuondoka na baba yake mdogo. Baba yake mdogo akamchukua Mtume wakaondoka pamoja kwenda kwa ajili ya biashara katika mji wa Sham. Na alijifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umri wake mdogo, alijifunza mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanapatikana katika vijiji na namna ya watu jinsi wanavyoishi, miamala yao wanaoifanya. Alijifunza vitu vingi sana baada ya kutoka kibiashara akiwa na umri mdogo pamoja na baba yake mdogo. Kisha sio hivyo tu, Mtume bado hakumwacha baba yake mdogo, aliendelea kusuhubiana naye mpaka pale Makka. Alikuwa akienda katika yale masoko ambayo alikuwa akifanya sana biashara, ambaye moja ya soko ni soko la Ikao. Alikuwa akienda sana maeneo haya. Mtume sallallahu alaihi alikuwa akimsaidia baba yake mdogo kwa uwezo wake yeye aliyokuwa nao. Baada ya muda kufika Mtume miaka 25, Abi Talib akaona huyu ni kijana, na kama ni kijana anatakiwa ajishughulishe, atakiwa akae tu hivi hivi, la, anatakiwa afanye kazi. Alichokifanya ni nini? Akaipeleka fikra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, unaonaje mwanangu, fanya biashara angalau utoke hapo uende pale ufanye hivi na vile, unaonaje mwanangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam istahsana, rai akaiona ni nzuri sana, akaikubali. Ikabidi sasa mzazi yeye kama mzazi sasa, baada ya mtoto kukubali kulifanya hivi, nini sasa afanye? Abi Talib akatoka yeye akaenda kwa Khadija.
Bintu Khuwailid, ambaye ni mwanamke ambaye alikuwa ana mali na alikuwa akiwaajiri wanaume wengi sana katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khadija akamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zake ambazo alizozisikia, alimkubali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kufanya bai'ul mubaraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kufanya biashara ndani ya mwaka wa 25 katika umri wake, akaenda akiwemo na Maisara ambaye ni kijana wa Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha, akaenda naye kwa ajili ya biashara katika mji wa Sham. Sema Sham, lakini makusudio sehemu aliyoenda ni Basra, ndio alipoenda kufanya biashara. Mtume alipambana, hakulala, hakukaa hivi hivi tu, la, alipambana kwenye biashara yake, aliuza, alipata faida nyingi na alinunua mzigo kwa thamani rahisi sana, na kurejea kule Maisara akaanza kuzitoa sifa kwa Khadija bintu Khuwailid radhiallahu anha, mpaka Khadija mwenyewe akamkubali Mtume, akasema natamani huyu aliyekuwa nani mume wangu. Na walikuwa matajiri wengi wengi, matajiri aliwakataa, lakini huyu kijana sio tajiri, lakini alimkubali na akamuoa. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kitu cha kwanza, tunajifunza leo, hotuba yetu inasema tusaidiane katika misingi ya sheria ya Uislamu, kisha tuchunge haki za watu. Kwa hiyo unapojifunza kitu cha kwanza, unaona kwamba mzazi anahitajika amsaidie kijana wake, ima kimawazo au kwa kuwaendea watu ambao wenye uwezo, akawaendea akasema, na kijana wangu yuko pale nyumbani, namuona tu haeleweki, naogopa ile kijana asije akavuta bangi, naogopa ile kijana asije akawa ni mwizi, naogopa ile kijana asije akawa anabeti tu ili apate riziki yake. Msaidie yule kijana, mpe mtaji wa 200,000 wa 300,000 wa 400,000 ili aweze kufanya biashara kwa utaratibu wa kisheria. Mzazi inabidi asimame hivi. Lakini leo imekuwa ni tofauti, kwa sababu wengi wetu tumeacha sheria ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, fa in amanu, ikiwa hawa wataamini, bimithli ma amantum bi, kama nyinyi mlivyoamini, hizi sheria mlizipokea na mliamini, lau na hawa wataziamini sheria hizi, faqad ihtadaw, hawa wataongoka tu, lazima watakuwa sawasawa. Haya mambo sukaniibia fulani fulani, sukabeti, nimedanganya sio fulani, wameniibia pesa zangu, hayawezi kuwepo mambo haya kama watu wataweza kuisimamia sheria ya Uislamu. Leo watu hawai wadanganya, watu hawai waibe, watu hawai wabeti, hasa ni vijana. Asubuhi utaona kwenye vijio wamekaa tu, hawana kazi ya kufanya, wanakula mirungi, wanakula bangi, wanakula shisha na mambo mengineyo mbalimbali, hawana kazi ya kufanya. Kwa hiyo mzazi una nafasi ya kuweza kusimama katika hili, kutokana na muda tutakuwa tunazungumza kidogo kidogo. Ama sehemu ya pili ni sehemu ya zaka. Ndugu zangu katika imani, lau kana kwamba watu wangelitoa zaka, umaskini usingekuwepo. Sheria ya Allah ni sheria nzuri. Hakuna sheria ambayo utakayopata ukaona eti sheria ya Allah ina dosari. Haina dosari. Kile kilichowekwa kwenye sheria ya Allah tabaraka wa taala kina maslahi na sisi, na kile kilichokatazwa katika sheria ya Allah tabaraka wa taala kina madhara na sisi, inatakiwa tukiache. Ila sheria iliyoamrishwa ili fanyeni, ukifanya utaona faida zake zinazopatikana. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatatufanya sisi tusaidiane tutoke kwenye hizi hali tulizokuwa nazo ni watu wanapaswa watoe zaka. Watu watoe zaka. Zaka leo kina nani? Maskini, mafukara, ibn sabil, watu wenye madeni na watu mbalimbali ambao wazungumzwa pale Allah aliwataja ndani ya Qur'an, inaenda kwa wao. Sasa angalia sasa, sababu ina sehemu zake na mafungu yake. Angalia watu leo hiyo walipojisahau, mtu analima lakini hatoi, sijui kwa sababu ya ujinga kutojua sheria au ni kwa sababu tu ya kudharau sheria ama mengineyo, au mtu imefika kwenye mali yake anafanya kiwango cha zaka kimefika, lakini atoe. Lakini Wallahi, wallahi, ajue mtu huyu ya kwamba katika mali yake kama kiwango cha zaka kimefika kwenye mazao yake, kama tukisema takwimu ya gunia 10 atoe moja, basi ajue akiyakamatia yote yale 10 na akayatumia, basi ajue pale kuna gunia moja sio haki yake, na wenye haki hiyo kesho yaumul qiyama tutakuja kumdai, watakwenda kumdai haki hiyo ambayo alikula yeye alitumia pasipo na ridhaa ya hao. Lazima uitoe zaka. Inaenda kwa nani? Inaenda kwa maskini. Angalieni katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz, angalia watu walipokuwa wanatoa zaka, angalia watu walipokuwa wanatoa zaka. Laiti kila kwamba watu wangelikuwa wanatoa zaka, ingelikuwa kama vile katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz, watu wanatafutana, mtu anampelekea zaka, anambia hapana, mimi mwenyewe ninazo, sijui ziende wapi. Ndani ya nchi kumeshajitosheleza, zaka zinakusanywa, amiri anazipokea, anaziweka katika Baitul Mali, anaziweka kwenye Baitul Mali, zinatolewa nje ya mji, wale watu wanahitajia watu fulani, zinapelekwa ndani ya hatuhitaji sisi, tumeshajitosheleza. Lakini uliobakia kwetu sisi ni umimi. Mimi nilibaki nikiwa katika hali hii, si fulani. Nimpe huyo kijana 500,000 600,000 afanye biashara, akifanya biashara kesho kama ni tajiri mkubwa kanipita mimi, la, siwezi kufanya hivyo. Na akikuona tajiri hata kama kakuajiri, akikuona hata kama kakuajiri, wewe una akili na unafaidi katika mambo yako mbalimbali, anaanza kukuwekea vikwazo ili usifike kule. Anataka yeye awe yeye, si wewe. Hivi hatuwezi kufika, ndugu zangu katika imani. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna.